JMAT sio Uislamu, JMAT sio Ukristo, JMAT sio mila, bali JMAT ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inayojumuisha watu wote wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, kabila na mila mbalimbali. Kwa hiyo mnavyoona tunavyosimama hapa, maana yake sisi ni wawakilishi wa Sheikh Dr. Alhadi Musa Salum ambaye ndiyo mwenyekiti wa JMAT Tanzania. Maulana Jalala, kutokana na maudhui ya JMAT, JMAT kazi yake kubwa ni maridhiano kisha amani. Yaani JMAT inahitaji kuona binadamu wote wakiwa na amani na utulivu katika nafsi zao. Lakini shekhe, kwa nini amani, amani, maridhiano, maridhiano tunayataja sana? Tunayataja kwa sababu moja. Kila kukicha kunakuwa na viashiria mbalimbali vya uvunjifu wa amani katika familia, mtaa, koo, wilaya. Hivyo ndiyo mwenendo wa dunia. Leo hii tuna huzuni kubwa na tunaadhimisha kwa kumkumbuka Imamu Hussein. Lakini kihistoria Imamu Hussein aliuawa. Kwa nini aliuawa? Sitaki kwenda mbali huko, lakini naipongeza au napongeza madhehebu ya Shia. Madhehebu ya Shia, Maulana, mnajitahidi sana, mnajitahidi mno katika amani, kupigania Uislamu, kufundisha dini, kuwarudisha watu katika mstari. Madhehebu ya Shia mpo juu sana.